Kama Mkatoliki Concert Season 2. Na niwakaribishe sana katika place hii ambayo kwaya hii inaendelea kuhakikisha kwamba inafanya uinjilishaji uliotukuka kwa kuleta furaha, lakini kuinjilisha zaidi kwa Wakristo wa Katoliki kokote waliko, kwa sababu kwaya hii na hapa Makuburi ndo nyumbani ambapo mziki unazaliwa. Tuna kwaya nzito, lakini unapozungumzia kwaya nzito za Makuburi basi ni kwaya hii ya Mtakatifu Cecilia ambayo inabebwa na mama yetu Mtakatifu Cecilia ambaye ndiye nguli wa mziki. Karibuni sana, na kwa wakati huu sasa, kabla hatujaendelea, sisi ni Wakristo wa Katoliki na Wakatoliki lazima tuanze na Mwenyezi Mungu. Nimuombe Baba Padri Paroko Msaidizi atufungulie pesi yetu kwa sala. Karibu sana baba.
Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Mtakatifu Cecilia, msimamizi wa kwaya yetu, Mwenye heri Anuarite, msimamizi wa parokia yetu.
Utuombee.
Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Utuombee. Amina. Asante sana Baba Paroko msaidizi wa parokia yetu ya Mwenye Heri Anuarite Makuburi, Faza Marunda. Baba, karibu sana.
Asante sana.
Huyu ndio paroko wetu msaidizi wa hapa parokia Makuburi. Lakini upande wangu huu wa kulia wa kushoto ambako mimi niko, tunaye sister mama yetu anayetuhudumia katika parokia hii. Huyu anaitwa Sister Leticia. Sister, karibu sana.
Asante sana.
Lakini upande wangu nikirudi upande ule wa kuume pia nikimluka yule kaka tuliko naye pale karibu, lakini anayefuatia ni katekista anaitwa Katekista Jovin, ni katekista wetu hapa parokia Mwenye Heri Anuarite Makuburi. Katekista, karibu sana. Lakini pia nipende kumtambulisha kiongozi miongoni mwa viongozi wa kwaya ya Mtakatifu Cecilia parokia ya Makuburi, kaka yangu Sist. Karibu sana pia katika tukio lenu hili kubwa. Ni awamu ya pili sasa mnafanya kazi nzuri na kubwa kuhakikisha kwamba watu wa Mungu wanainjilishwa na wanafurahi vile vile. Hongereni sana kwa ajili ya ujio wa Mkatoliki Concert awamu ya pili.
Waandishi wa habari, namshukuru kwa uwepo wenu kutuunga mkono katika tukio letu kubwa ambalo ni mara ya pili kufanyika, na mara hii tumeamua kurudi nyumbani kufanya conference hapa nyumbani kwa ajili ya kunogesha tukio la tarehe 25 ambalo litafanyika pale Impala. Kwa hiyo nisiwe na maneno mengi sana. Baba nadhani yuko hapa kwa ajili ya kutoa taarifa fupi kinachoenda kutukia na tunachotegemea kwenda kukifanya. Kwa nafasi nilionayo, baba, karibu sana uongee na waandishi.
Wapendwa waandishi, tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Karibuni hapa parokiani Makuburi, parokia Mwenye Heri Anuarite. Hapa ndipo ambapo inapatikana kwaya ya Mtakatifu Cecilia ambayo imeandaa tamasha hili. Kama nilivyotambulishwa awali, mimi ndiye Padre Yohana Anthony Marunda, paroko msaidizi wa parokia hii ya Mwenye Heri Anuarite Makuburi. Nawakaribisha sana kupata dondoo au ujumbe mfupi kuhusu tamasha hili ambalo ndugu zetu wanaliandaa kwa awamu ya pili. Lengo ni kuendelea kuinjilisha kwa njia ya nyimbo, lakini kutangaza pia imani Katoliki kwa njia ya uinjilishaji, kuitangaza Injili. Tamasha hili litafanyika tarehe ya 25 mwezi wa 8 pale Impala na litaanza saa 8. Hivyo wapendwa, pamoja na jitihada na maandalizi ya ndugu zetu wapendwa kwaya Mtakatifu Cecilia, sisi ambao tunatazama, sisi ambao tunawiwa kufika, tusikose, kwa sababu ni tamasha ambalo limesheheni nyimbo za Kikatoliki za kumsifu Mungu na kumtukuza, nyimbo ambazo zitatufanya sisi tunapozisikia tunazitafakari na zinatupelekea katika maisha yetu kufanya mabadiliko, kwa sababu ujumbe tunaopata ujumbe wa kutupeleka zaidi na zaidi kumtazama Kristo ambaye alikuja kutukomboa sisi wanadamu. Kwa hivyo tamasha hili nipende kuwaalika wote kwa pamoja Kwa umoja wetu, kuwaunga mkono, kujitokeza kwa wingi, kufurahia tamasha hili ambalo kauli mbiu yenu mnaisema kwamba najivunia mimi Mkatoliki. Kwa hivyo tunapojivunia Ukatoliki wetu tusikae nyumbani, tujitokeze wote kwa pamoja. Uwe Mkatoliki, usiwe Mkatoliki, basi karibu ushiriki na ndugu zetu hawa walioandaa tamasha hili kwa ajili ya kutuburudisha, lakini kutuelimisha pia, kuyajua yale ambayo Mungu amejalia, karama walizonazo, ubunifu walionao, kuutumia kwa ajili ya kuinjilisha na kutufanya sisi watu kuyapata yale ambayo Mungu anataka tuyapate kupitia njia ya uimbaji. Hawa kwa Mtakatifu Cecilia wanafanya kazi nzuri sana. Moja ya kazi zao ukizisikiliza utaelewa kwa nini ili tamasha limekuwa ni kivutio kikubwa kwa watu wengi kupenda kulisikia na kupenda kufika kuhudhuria. Sasa usiwe msimuliwaji, ufike mwenyewe ujichotee neema na baraka kupitia tamasha hili. Niwashukuru sana. Nipende kuwakaribisha tena na tena hapa parokiani kwa Mwenye Heri Anuarite Makuburi. Lakini zaidi sana niwakaribishe tarehe ya 25 mwezi wa 8 pale Impala Mbezi Beach katika ukumbi ule, tujae kwa wingi kuwaunga mkono ndugu zetu hawa katika tamasha hili. Tumsifu Yesu Kristo.
Sana. Kama mlivyosikia ndugu zangu waandishi wa habari, ni tukio ambalo hutakiwi kukosa kabisa kabisa, na tutaelezwa kinagaubaga siku hiyo na tiketi zinapatikana wapi, kwa kiasi gani. Je, watoto wamefikiriwa? Hii ni burudani ambayo haichagui mtoto, mzee, kwa sababu kwa Mungu watu wote ni sawa. Na kwaya hii ya Mtakatifu Cecilia ni miongoni mwa kwaya ambazo zinaburudisha. Na hapa Makuburi tumepata bahati Mwenyezi Mungu kutujalia kwamba tunazo kwaya imara, na miongoni mwa kwaya hizo ni kwaya ya Mtakatifu Cecilia ambao pia wanapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram, lakini pia ukienda kwenye YouTube kwa jina hilo la Mtakatifu Cecilia. Baada ya maneno machache basi nimkaribishe tena kaka yangu pale Sis aweze kueleza kwa sababu hatujajua tiketi zinapatikana wapi, mambo mengine ambayo ya kikwaya ambayo yameandaliwa kwa ajili ya tukio hilo. Karibu sana.
Nichukue nafasi hii kutangaza sehemu ambapo tiketi zinapatikana na kwaya ambazo tutashirikiana nazo. Tutakuwa na kwaya zisizopungua 10 za jimbo la Dar es Salaam na nje ya jimbo la Dar es Salaam, na tiketi zinapatikana parokia ya Bunju, tiketi zinapatikana Mwenge parokiani, hapa Makuburi, tiketi zinapatikana parokia ya Mabibo na tiketi zinapatikana parokia Segerea. Kote tunaweza tukapata tiketi, na tiketi tumeangalia sehemu zote, na watoto tunawapenda. Tiketi ni shilingi 5,000 kwa mtoto kuanzia miaka 15 kuteremka chini. Tuna tiketi za kawaida shilingi 10,000, tuna tiketi za VIP shilingi 30,000, na pia tuna tiketi za VVIP shilingi 100,000 kwa watu wawili. Sehemu nilizotaja pamoja na hapa kwetu parokiani zinapatikana tiketi za aina hiyo.
Asante sana. Tumeambiwa tiketi zinapatikana katika maeneo hayo, lakini pengine waandishi wa habari wangepaswa wajue walau kwaya walau mbili tatu kutoka ndani ya Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam ambazo zitahudhuria katika tukio hilo, kwa sababu najua watazamaji wangependa kusikia ni kwaya zipi na zipi ambazo walau kwa uchache hata mbili tatu kutoka Dar es Salaam ambazo zitajumuika pamoja nanyi katika tamasha hilo kubwa kabisa.
Tutakuwa na kwaya kongwe kabisa Mtakatifu Cecilia kutoka pale Mwenge. Tutakuwa na kwaya ya Familia Takatifu kutoka pale Mwenge. Tutakuwa na kwaya ya kwetu sisi Cecilia Makuburi. Tutakuwa na kwaya ya Mwenye Heri Anuarite naye kutoka hapa hapa Makuburi. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya kwaya ambazo tutakazokuwa nazo siku hiyo.
Pamoja na kwamba watu watakwenda kupata burudani kutoka kwenye kwaya tajwa, lakini pia tamasha hili kwa viingilio ambavyo vimewekwa vitaiwezesha kwaya yetu hii iendelee kuinjilisha, kwa sababu ni miongoni mwa kwaya ambazo zinainjilisha ndani ya Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam na maeneo mengine. Na ni mwaka juzi tu kwa
Kristo. Mimi kwa jina naitwa Sister Maria Leticia Stefano, Inafanya utume katika parokia ya Mwenye Heri Anuarite Makuburi, shirika la Masista wa Maria Malkia wa Mitume Mbeya. Mimi pia ni mmojawapo wa wanakwaya wa kwaya ya Mtakatifu Cecilia. Kumbe ndugu zangu wapendwa, ninawaomba siku hiyo ya tarehe 25 tuungane pamoja na wanakwaya wenzetu kwa ajili ya tamasha hilo, kwa ajili ya kujivunia Ukatoliki wetu. Mkatoliki siku zote huitangaza imani kwa maneno na matendo, kwa kuimba na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ningependa wote kwa ujumla wetu, wote kwa pamoja twende tukaungane ili tumtangaze Kristu, tumtangaze Mungu kwa matendo, kwa maneno, kwa kuimba, ili hayo yote, katika yote Mwenyezi Mungu apate kutukuzwa na sisi wanadamu tupate kutukuzwa. Tumsifu Yesu Kristu.
Tupige makofi sister.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Katekista Jovin Kaitan Banzi, ni katekista parokia Mwenye Heri Anuarite Makuburi. Kwa kwaya hii ya Mtakatifu Cecilia ni kwaya tishio sana katika parokia yetu, ambayo ni kwaya ukisikiliza unasikia ndani ya moyo jinsi ya sauti ya zile nyimbo zinavyokuburudisha na unapata tafakari kubwa sana ukisikiliza kwaya ya Mtakatifu Cecilia. Basi nawaomba ndugu zangu wa Tanzania wote, Wakristo wa Katoliki, uwe wa madhehebu mengine tofauti, basi unakaribishwa kufika siku hiyo ya tukio tarehe 25 ili tuburudike wote kwa pamoja. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Tupige makofi.
Kristo, wanakwaya hata mbinguni.
Tumaini letu. Hata mbinguni tutaimba.
Basi kwa majina naitwa Barnabas Majige, mwalimu kiongozi kwaya Mtakatifu Cecilia. Nichukue fursa hii kuwashukuru ndugu waandishi wa habari kuitikia wito wetu kufika pamoja tuweze kuteta jambo letu kubwa ambalo tulilianza mwaka jana kama safari na sasa tunaliendeleza mpaka ambapo tamati Mwenyezi Mungu atakapoamua sasa ifikie ukomo. Ni kuhusu tamasha letu la Mkatoliki. Sasa ni awamu ya pili tunaenda kulifanya katika ukumbi wa Impala. Basi nichukue fursa hii kuwajulisha wapenzi wa muziki Katoliki, wanakwaya, walei, watawa, makreri, wote kwa pamoja tujumuike siku ya Dominika ya 21, Jumapili ijayo tarehe 25 pale ukumbi wa Impala kuanzia saa 8 kamili mchana. Kwa pamoja tuje tusherekee, tufurahie zile tunu za Ukatoliki kupitia vipaji vya uimbaji. Kwaya zimejiandaa kwa hali na mali kuhakikisha kila mmoja anapata kile ambacho anastahili, roho inapenda katika tasnia nzima ya uimbaji. Basi niwakaribishe, naamini hamtojutia kufika na kuhudhuria katika tamasha letu. Kila kitu kiko sawa na tunawaahidi hamtojutia, na kila mwaka mtaendelea kupendelea kuja kuhudhuria katika tamasha letu. Asanteni sana, karibuni sana Jumapili.
Habari ya mjini ni Chekecha Mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kuenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha Mkwanja ni mwendo wa vibunda.